Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri au yanaendelea sasa hivi katika nyanja ya kisiasa nchini Tanzania. Mtazamaji, vigogo wa Chadema akiwemo John Heche wameweza kuburutwa mahakamani tena, huku ombi la kuwakamata likiweza kutolewa muda wowote, sababu kuu ikitajwa kama hii. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Katika hali ya kushangaza, aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama cha upinzani Chadema visiwani Zanzibari, Bwana Said Issa Mohamed akishirikiana na Ahmed Rashid Khamisi na Maulida Ana Komu wamewasilisha maombi rasmi ya kudharauliwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam. Kesi hiyo iliyotajwa Oktoba tarehe 2 mwaka huu, ambayo kwa sasa iko chini ya Jaji Hamidu kupitia kwa mwakilishi wao wa kisheria Wakili Mulamuzi Patrick.
Salama.
Waombaji hao wanadai kuwa viongozi tisa waandamizi wa Chadema akiwemo naibu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara John Heche kwa makusudi wamekaidi amri ya muda wa mahakama iliyotolewa na hivyo wanataka waweze kukamatwa mara moja kwa kuweza kukaidi amri hiyo iliyotolewa Juni tarehe 10 mwaka 2025. Sasa hivi John Heche na viongozi wengine wataweza kukamatwa muda wowote iwapo mahakama itaweza kukubali ombi hilo kutoka kwa viongozi hawa wengine wa Chadema. Kusikia na kuamua. Katika kila hoja zao, waombaji hao pia wameitaka mahakama kuchukua hatua kali madhubuti ya kuamuru kukamatwa kwa viongozi wanaohusika wa Chadema kwa kile wanachodai ni kudharau mahakama. Kwa mujibu wa nyaraka za mahakama, waombaji hao wanadai kuwa pamoja na amri hiyo ya kudumu ya mahakama, walalamikiwa wameendelea kuitisha na kuandaa vikao vya ndani vya chama, kutoa maelekezo ya kisiasa na kuwasiliana na vyombo vya habari kuhusu mambo yanayohusiana na shughuli za Chadema. Ndio hivi vinavyodaiwa wanahoji vinawakilisha ukiukaji wa wazi wa agizo la Mahakama Kuu. Wanasisitiza kuwa mwenendo huo unastahili uingiliaji wa haraka wa mahakama, ikiwa ni pamoja na kukamatwa na kuwekwa kizuizini kwa John Heche pamoja na viongozi hao ili kulinda mamlaka ya mahakama na utakatifu wa mchakato wa kisheria.
Kwa John Heche.
Uamuzi huo wa Juni tarehe 10 wa mahakama ulioweka vikwazo vinavyopingana ulitolewa kujibu kesi juu ya madai iliyofunguliwa awali na Said Issa Mohamed na waombaji wenzake dhidi ya katibu mkuu wa Chadema na baraza la wadhamini la chama hicho. Hukumu hiyo iliwapiga marufuku wahojiwa na washirika wa kushiriki katika shughuli zote za kisiasa na kiutawala kwa kutumia rasilimali za chama hicho au kufanya shughuli zozote zinazohusiana na Chadema. Waombaji hao sasa wanasema kwamba waliohojiwa hawakupuuza tu agizo hilo, bali pia wamewapa moyo wafuasi na wasaidizi wao kuendelea na kazi za chama kinyume na sheria au amri ya mahakama. Kwa mara nyingine tena, wanaomba mahakama iwakamate watu hao ili kurejesha heshima kwa amri zake. Waombaji wanasisitiza kwamba amri hii ya mahakama ilikuwa pana na isiyo na utata, iliendelea zaidi ya washtakiwa waliokuwepo hapo kujumuisha wasaidizi wao, mawakala na yeyote anayekaimu chini ya mamlaka yao ndani ya Chadema.
Waombaji wa mu
Pamoja na hayo yote, waombaji hao wanahoji kumekuwa na mtindo unaoendelea unaoonyesha kukaidi kimakusudi amri za mahakama. Wanawasilisha kwamba ukaidi huu hauwakilishi tu ukiukaji wa amri ya mahakama, lakini pia jaribio la kina la kuhujumu mchakato wa mahakama. Kwa sababu hiyo, wanaendelea kusisitiza kwamba lazima mahakama sio tu kutambua dharau hiyo, bali ichukue hatua kali madhubuti kwa kuamuru kukamatwa kwa viongozi tisa waliohusika, hii ni ikiwemo John Heche. Kiini cha mgogoro wa msingi katika kesi hii ni tuhuma nzito kwamba Chadema kama taasisi kimeiweka kando Zanzibari katika masuala ya utawala na mgawanyo wa rasilimali. Walalamikaji wanakituhumu chama hicho kwa kuwatenga wanachama wa Kizanzibari katika michakato muhimu ya kufanya maamuzi, kuwanyima fursa ya kupata mali na fedha za chama na kuendeleza utamaduni wa mgawanyiko katika misingi ya kidini na kijinsia. Pia wanahoji kuwa baadhi ya kauli zinazotolewa na viongozi wa vyama zinatishia muungano kati ya Tanganyika na Zanzibari kinyume na katiba ya Chadema, sheria ya vyamaVyaSiasa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku shutuma hizi zikiendelea kuchunguzwa katika kesi kuu inayoendelea.
chunguzwa
Waombaji wanahoji kuwa hatua za hivi majuzi za uongozi wa chama zinaongeza uzito wa madai yao. Kwa hivyo wanathibitisha madai yao kwamba mahakama itoe hati za kukamatwa kwa wale wanaodaiwa kudharau. La dharau linaonyesha zaidi kwamba kuendelea kwa uhamasishaji wa kisiasa na mawasiliano ya umma na wahojiwa si tu unyanyasaji wa kiutawala, bali ni mkakati uliokokotolewa wa kuvuruga taratibu za sasa za kisheria na kuwa na ushawishi usiofaa.
ombi
Kwenye mtazamo wa umma. Kulingana nao, waombaji hao wanahoji kuwa kuruhusu waliojibu kutenda bila kuadhibiwa kungeweka mfano hatari ambapo wasomi wa kisiasa wanahisi kuwa na ujasiri wa kupuuza maamuzi ya mahakama. Ili kuepusha mmomonyoko huu wa mamlaka ya mahakama, wanaitaka tena mahakama kuchukua hatua haraka na kuidhinisha kukamatwa na kuwekwa kizuizini mara moja kwa maofisa wa chama watakaobainika kuwa na dharau. Aidha, waombaji hao wanahoji kuwa ukiukwaji huo usipodhibitiwa unaweza kuzidisha mvutano uliopo ndani ya chama, hasa baina ya wanachama wa bara na Zanzibari. Wanasema vitendo vya chama hicho vinatia nguvu taswira ya ubaguzi wa kimfumo na kuwaacha wengi kuhisi kunyimwa haki za kisiasa. Maadamu uongozi unaendelea kukaidi mahakama, waombaji wanabishana maridhiano na mageuzi ya ndani ya chama bado hayawezekani. Kwa hivyo wanasisitiza kwamba njia pekee ya hatua inayofaa ni kwa mahakama kutekeleza ufuasi kupitia kukamatwa. Waombaji pia wanaelezea wasiwasi wao juu ya athari pana za kesi hii kwa uwajibikaji wa kisiasa na utawala wa sheria nchini Tanzania. Wanaonya kwamba ikiwa viongozi wakuu wa kisiasa wanaruhusiwa kupuuza maagizo ya koti au mahakama bila matokeo, inaweza kuleta tabia kama hiyo katika wigo wa kisiasa na hivyo kuondoa imani kwa mahakama. Kwa sababu hiyo, wanasisitiza kuwa mahakama ina wajibu wa kimaadili na kisheria kusimamia mamlaka yake, tena wakitaka viongozi hao tisa wa Chadema ikiwemo John Heche wakamatwe kwa madai yao ya dharau. Wakati suala hilo likiendelea, taifa linafuatilia kwa makini, kwani kesi hii haigusi tu demokrasia ya ndani ya chama na utawala wa kikatiba, bali pia uhuru na mamlaka mahakama yenyewe. Uamuzi wa mwisho kwa iwapo viongozi hao wa Chadema watakamatwa kwa kudharau sasa ni Mahakama Kuu iweze kuamua. Hadi wakati huo, waombaji wanasimama kidete katika wito wao wa kuchukua hatua za haraka na madhubuti, wakisisitiza kwa mara nyingine tena katika kila ombi na uwasilishaji kwamba kukamatwa ni muhimu ili kutekeleza sheria na kulinda uadilifu wa maamuzi ya awali ya mahakama. Mtazamaji, ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na ripoti hizi za Chadema kutokea vita vya ndani kwa ndani hadi viongozi wengine kutaka viongozi wenzao ndani ya chama hicho cha Chadema kuweza kukamatwa, akiwemo kiongozi huyu ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa chama hicho eneo la bara Tanganyika, John Heche. Vile vile mtazamaji, bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwangu na itakuwa umenisaidia kwa sana. Vile vile bonyeza box hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya zinazojiri na kutrend sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Ni hayo tu ambayo nimekuandalia sasa hivi na kukumbusha kwamba tutaweza kurejea tena baada ya mapumziko mafupi kwa taarifa ama habari zaidi. Shukran sana mtazamaji, na tukutane baadaye tena katika taarifa zaidi katika nyanja ya kisiasa na mambo ambayo yana trend na kujiri sasa hivi katika mitandao ya kijamii.